Ya mwisho.
Mazoezi ya mwisho yale. Unajua nimekaa sana pale.
Sisi Yanga hatuna hizo tabia kwamba hii ni dabi, kila mtu afanye mazoezi mtaani kwake. Watu tunakutana kwenye mbungi tu.
Kwa nini hawajaje
Na nikwambie mimi siko mbali na maeneo haya.
Wewe hujaenda kuchungulia goli?
Yani niko karibu na Lupaso. Yani hapa uliponifuata kwenda Lupaso ni sekunde mbili tu. Ni sekunde mbili tu na nitakuwa maeneo hayo. Kwa sababu nilikuwa saa 11 maeneo yale kutegemea kwamba ndio muda wa mechi watakuja madunduka wakuja kufanya mazoezi.
Ah, mlijua watakuja. Kama walivyofanya tarehe 8.
Kama walivyofanya tarehe 8.
Leo kimewakataza nini?
Watafute sababu. Lakini sababu wameikosa na Watanzania wanaendelea kujua kwamba tarehe 8 walisepa kweli. Kwa sababu muda kama huu walitakiwa wawepo pale tuwaone wakifanya mazoezi ya mwisho, kwa sababu taratibu na kanuni wanaamini kwamba ndio zilivyo. Lakini hii ni dabi ya Kariakoo, kila mtu anafanya mazoezi mtaani kwake, pale tunakutana kwenye mechi tu. Na Mavala nikuhakikishie, walichokikimbia tarehe 8 mwezi wa 3 watakutana nacho kesho. Yes. Natamka kwa sauti nzito Na kwa kujiamini wanielewe.
Na kwa kujiamini.
Walichokikimbia tarehe 8 mwezi wa 3 watakutana nacho kesho tarehe 16 ya mwezi wa 9. Tumepanga kufanya unyama mkubwa mno.
Sio goli moja tena.
Sio goli moja tena, sio goli mbili tena.
Watu wanasema kwenye Yanga Day mlipata goli moja.
Sio goli tena. Shehe, Yanga ya mechi ya kirafiki sio Yanga ya mechi kweli.
Lakini Sports Na Godi alicheza wote. Alafu na Bandari, kwa watu wanasema kama wao goli mbili.
Mavala. Mavala wewe mtu wa boli bana. Kuna mechi ya dabi, kuna mechi ya kawaida, kuna mechi ya mazoezi na afu kuna mazoezi.
Kwa ile ya Bandari ilikuwa nini?
Mechi ya Bandari ilikuwa ni mechi ya kirafiki, mechi ya mazoezi, mechi ya kuenjoy.
Baada ya burudani ya Zuchu,
Tena uingizi mguu kwa sababu unaambiwa siku mbili mbele, siku tatu mbele una dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo mnacheza, unaona hata sabu zake, sabu 9, 10. Sabu katoka Diarra mpaka striker. Yaani katoka Diarra mpaka Dube, wote watu wanafanywa sabu. Haya kweli kwenye dabi utasikia kuna sabu hizo? Kwenye dabi sabu hata tatu hazifiki. Umezidi sana sabu mbili, walomwaga jasho ndo wao wao. Watu wange, ukiona mtu kaumia ndo unabadilisha mtu. Shekhe, tulichokipanga mimi sinaga siri. Na ndio maana mara zote nawaambiaga, naambia msemaji, mimi kwenye mambo ya siri msinihusishe sana. Mimi ni siri sina.
Friji lako bovu.
Babu wale watababuliwa. Waje kwa adabu kweli kweli. Yaani mwalimu wao na viongozi wao wakijifanya wanachanuka tu kwamba tunawamudu.
Simba ya Akina
Tunawamudu. Yaani wakae wapange mabeki 9, wakae nyuma wakabe kweli kweli. Mimi Mavala, mpira uko wazi, kila mtu kaiona Yanga, kila mtu kaiona wale makolo tumewaona.
Simuona dhidi ya nani? Gor Mahia. Safu yao ya ulinzi.
Jinsi walivyokuwa vile wale Gor Mahia walivyokuwa wanakuja wanatengeneza minafasi. Sasa Gor Mahia wanakuwa. Gor Mahia wana Dube. Na kuuliza wewe, Gor Mahia wana quality ya Dumbia?
Labda na wao ilikuwa ni mazoezi.
Gor Mahia wana quality ya Israel Patrick Mwenda.
Hawana, na wao wanasema ilikuwa mazoezi.
Na walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana kuwafikia wale mabwana. Mavala, nisikilize mimi. Tulichokipanga. Sema shabiki hatuna jambo dogo pale, tutakuja kushangilia kiasi kwamba, kwa sababu kwanza tushajua kwamba hawaji wengi. Mashabiki wao
Umejuaje?
Taarifa zao mimi ninazo kwenye matawi yao. Wengi wao mtaani ukiwauliza jamani kesho vipi, wanakwambia mimi kesho pale siendi. Kwanza nisikilizie kwenye TV. Mambo yakiwa mambo ndo siku mbili tatu baada ya labda mechi hii, mechi ya kwenye ligi huko ndo naweza nikachungulia nikaja, lakini kwanza ya kesho kutoa hela yake mshabiki wa Simba 30,000 akaka VIPB pale aenda kaugulie maumivu, hilo alimo. Wameshatamka mtaani na nazo taarifa nyingi kwenye magrupu yao wakisema kwamba bwana, kwanza tusikilizie alafu mengine atafuata. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi hawatakuja uwanjani, hilo linoti. Mashabiki wa Yanga wengi watasogea uwanjani kwa sababu dalili hizo zimeonekana hata huku. Kuna baadhi ya matawi ambayo yalikuja kwenye Yanga Day hayajaondoka, yamebaki.
Unaona wengi sana.
Yaani yamebaki kwa sababu ya shughuli ya kesho.
Matawi ya Simba ya mkoani hakuna hata tawi moja ulilosikia limefanya fye kuja. Wewe unadhani wewe ni wewe Mavala hata hilo tu ujiulize kwamba Morogoro Road hakuna hata gari moja lililovuka barabara kutoka mkoani la Simba, lakini ya Yanga yako mjini, yamekuja kwenye Yanga Day na yamebaki. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua timu walionayo na dhamira ya Yanga ni nini. Dhamira ya Yanga ni kuidhalilisha Simba kwenye mechi ya kesho. Tutampiga kipigo ambacho hajawahi kufungwa na Yanga maisha yake yote yote yote.
Kwa mnataka kuwarudia kule kwenye tano kule.
Na tano wala tu, yani hatutavuka tano. Sio lengo tano. Tano ni half time. Kama wewe ulikuwa ndio maana nakwambia mimi siri sina. Tano ni half time. Half time ndio tano.
Hivi wewe mkifunga mnasemaje? Sasa utatokea geti la kule.
Mavala na wewe akili yako inawaza kwenye kufungwa Yanga. Yaani wewe kwa nini usiwaze mwenye timu mbovu ndo anaweza akafungwa?
Kocha wanasema wao hawawezi kujirudia kwa maana nyinyi mwapiga mara tano.
Tena ule kocha wa Makolo inawezekana asione hata mechi moja ya ligi kuu.
Mara tano mfululizo. Kivipi?
Kwa heshima.